Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Haiwezekani. Unapiga zinaa kwenye kwaya, alafu tunasema hii ni kwaya ya kumwimbia Mungu. Zinaa. Mtu ameolewa anafanya zinaa na mwanaume asiye mume wake, alafu asema Yesu, Yesu. Haiwezekani. Nawaambia haiwezekani, na wala haitakuja kuwezekana. Ndio maana lazima uwe mnyoofu wa moyo. Mnanisikia rafiki zangu? Hakuna namna mtamwimbia Mungu na mkaona baraka ya utumishi. Nakwambia kumwimbia Mungu na kufanya dhambi kwenye madhabahu, unafungulia laana ambazo hata atokee nabii hata zivunja kwenye maisha yako.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Tumesoma kile kitabu cha Zaburi 33 mstari wa kwanza mpaka wa pili, wa tatu, na yarudia haya maneno unisikilize kwa makini. Mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi na kwa sauti ya shangwe. Haleluya. Katika hii mistari unaona kuna vitu kadhaa vinazungumzwa hapa, na lengo kubwa la hii mistari ni kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu. Amen. Lakini anasema mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Hasemi kila mtu, anasema enyi wenye haki. Kwa hiyo unapompigia Bwana, tunasema mpigie Bwana kigelegele. Cha kwanza cha kufikiri moyoni mwako, hivi Mungu amenifanya kuwa mwenye haki, kwamba kigelegele changu nitakapokipiga kitapokelewa na Mungu aliye hai, kitamaanisha kumsifu Mungu aliye hai. Haleluya. Anasema mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Wenye haki ni watu gani? Ni watu walioipokea haki kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio wanaitwa wenye haki. Wenye haki sio walioshika sheria na taratibu mbalimbali. Ni waliopokea imani, imani ya kweli katika Kristo Yesu, na wakamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa imani. Hao ndio Biblia inaita wenye haki. Amen. Kwa anasema mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kusifu kuna wapasa watu gani? Wanyofu wa moyo. Nini maana ya unyofu wa moyo? Nini maana ya unyofu? Kwa hiyo tunagundua unyofu maana yake uelekevu, si ndio? Au ukweli. Anasema kusifu kwa wapasa wanyofu wa moyo. Anapozungumza juu ya unyofu wa moyo, maana yake anazungumza wale ambao wana uelekevu, sio uelekevu kokote, uelekevu kwa Bwana. Amen. Maana yake kama unamsifu Bwana, lazima moyo wako uwe na mwelekeo kwake. Okay, wanaosifu wananielewa. Unaweza ukawa hapa unamwimbia Mungu. Unaweza ukasikia kwaya inasema tuvae sare fulani tukapendeze. Waulize wakapendeze wapi? Uliza kwenye mioyo yao. Hii utasikia, ili tukisimama mbele za watu watakapotuona na sare hii, maana yake mioyo yao imeelekea kwa nani? Kwa watu.
Unajua leo tutapiga hii step, leo watu lazima wapige vigelegele. Maana yake mioyo yao imeelekea wapi? Hiyo mioyo ni minyofu, sio minyofu. Kwa nini? Kwa sababu imeelekea kwa watu na sio kwa Mungu. Mnisikilize, huduma ya kusifu na kuimba ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya watu. Mnanielewa watu wa Mungu? Hata kule mbinguni Mungu alipomuumba malaika, kumbuka hata wakati yule Lucifer ameondolewa, lakini utaona mbinguni bado mambo ya kusifu na kuabudu yanaendelea. Si unajua kuna makerubi kule, kuna wazee 24 wanasujudu na kuinuka wakiimba wakisema mtakatifu, mtakatifu. Kwa hiyo unagundua huduma ya kusifu na kuimba sio kwa ajili ya watu, ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya Mungu aliye hai. Na ndio maana unaposimama mbele za Mungu hausimami kwa ajili ya watu kwanza, unasimama kwa ajili ya Mungu. Na kwa nini watu wanasema leo watu wamemsifu Mungu, tumemuona Mungu? Wanaoweza kumsifu Mungu tukamuona Mungu ni wale ambao mioyo yao imeelekea kwa Mungu. Kwa hiyo wanaposhika mic, wanaposimama, wanapoimba wimbo, hata nikawaambia nafikiri ni juzi, sijui ni Jumapili iliyopita, nikasema umeona kwenye ibada watu hata wanapoimba hawageukii madhabahu, wanageukia watu. Na akitokea mtu amekosea step pale, angalia mwalimu anavyomwambia, leo umetuaibisha, sijui watu wametutazameje, tulikuwa tunaenda hivi, we tukaa tunagongana. Anasema watu wametutazameje, sio Mungu. Sio Mungu. Ndio maana tunaimba, ndio maana tunasifu, ndio maana tunamwimbia Mungu, lakini unashangaa kabisa ule utukufu wa Mungu uliotakiwa kushuka wakati tunamwimbia Mungu hatuuoni. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu sio minyoofu, haijabeba ukweli wa kumsifu Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana waulize watu, hata nyimbo zinapotungwa saizi kuna vitu vimeingilia ndani kwenye fikra za watu. Mtu anatunga wimbo. Nilienda kanisa moja, kwaya hii inatunga wimbo, kumbe kwaya na nyingine wamekosana, kwa hiyo wale wanawatungia wimbo hawa. Hata mkitusema hatutarudi nyuma. Na mimi nikasema na mimi nitapata verse nikienda studio, nikienda kuimba, kwa sababu kila mtu anataka kuimba, anapaswa kumsifu Bwana, si ndio? Kila mwenye pumzi. Na mimi nikasema Mungu nisaidie, mimi nitapata verse gani? Nilipata verse moja, lakini haiishagi mpaka leo. Najaribu kupata, ningepata kipawa cha walimu wanaotunga na mimi, kwa sababu mimi natafuta vitu ambavyo vitamsifu Mungu. Na kama sio kumsifu Mungu, basi kueleza kwamba mtu anayetaka kumfuata Mungu atamfuateje. Nilipata verse moja, mchungaji, inasemaje? Inasema kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anaebisha wala asinyoshe mkono. Sasa nikaishia hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au hamjaisikia? Iko vizuri. Sasa kule mbele maneno yakaisha. Ukiniambia kuhubiri hapa naweza kuhubiri saizi mpaka jioni, maneno yaishi. Niambie kuimba, nimeishia hapo. Kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anaebisha wala asinyoshe mkono. Sasa yanayoendelea hapo yakaishia hapo hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini mimi naumia sana ninapoona watu wamepewa huduma hadimu kama hii, lakini badala ya kumsifu Mungu wanashindwa kumsifu Mungu. Mioyo yao haina unyoofu. Kuna vitu vimekaa kwenye mioyo yao. Biblia inasema wazi kabisa kwamba hao wanaotakiwa kumwimbia Mungu imewapasa wawe na mioyo minyofu. Kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Sio kila mtu.
Ndio maana unapopewa nafasi ya kumsifu Mungu, hata kama unaimba, hata kama tunaimba ni tenzi, tunaimba nyimbo za vitabuni, lakini moyo wako unauelekeza wapi? Wapi unauelekeza? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapi unauelekeza? Moyo wako unauelekeza wapi? Mungu sio wa kumfanyia mizaha. Mungu sio wa kumfanyia utani. Umeamua kumsifu, msifu kweli. Maanisha kweli. Ndio maana anasema wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa ile kweli kwenye Zaburi anasema imewapasa wanyoofu wa moyo. Haleluya. Okay, soma kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20, 21, mstari wa 21. Angalia Biblia inavyosema. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 21. Anasema naye alipokwisha kufanya shauri na watu. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 22. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa milima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Haleluya. Unisikilize vizuri. Katika Zaburi anazungumza kumsifu Bwana kuna wapasa wanyofu wa moyo. Amen, amen. Lakini anazungumza juu ya kumsifu kwa ustadi, sio kuimbaimba tu. Kwa nini? Kwa ustadi. Maana yake lazima watu wajifunze. Maana yake lazima watu wawe na ujuzi wa namna ya kumsifu Mungu vizuri. Lakini ujuzi peke yake bila unyoofu wa moyo havifai. Inawezekana nyewe mmepona. Nilienda sehemu fulani, unakuta tena, sijui ni hapa niliwahi kuambia, nilienda huo mkoa mmoja hivi wa pwani kule, kiongozi wa praise, kiongozi wa kusifu na kuabudu akanifuata akasema, mtumishi, hivi watu wa kusifu na kuabudu wataingia mbinguni? Nikamuuliza, why not? Kwa nini haiwezekani? Akasema, wewe hujui tu, mimi ni kiongozi wa kusifu na kuabudu. Akasema nawaongoza lile kundi lile, umeona wanamsifu Mungu vizuri. Akasema niambie, katika wale hakuna mtu anaweza akakaa miezi 8 bila kuanguka kwenye dhambi ya zinaa. Maana yake mpaka na yeye anajiingiza. Ni kiongozi wa nini? Kusifu na kuabudu. Na ndio maana wewe kaa kwenye nafasi ya uimbaji, kaa kwenye nafasi ya kusifu na kuabudu, alafu leta mchezo uone. Kiburi na wewe, uzinifu na wewe. Inawezekana nyinyi mmepona, lakini ndio nakwambia, ndio unashangaa watu mwingine kaoa, wako kwenye kwaya moja na ana kimada ndani ya kwaya, alafu hao hao wanasimama mbele wanasema tumsifu Bwana. Na kuna baadhi ya makanisa wanakuambia ni kwaya gani hiyo? Oh, kwaya ya vijana hao. Oh, usiwaguse hao. Unajua huyo kijana ana kipawa kizuri, ndiye anayesaidia kwaya. Ana kipawa kizuri eti hawezi kutengwa. Yuko ndani ya kwaya, ana kimada mwingine ndani ya kwaya, alafu anafundisha kwaya. Haiwezekani. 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 Mimi siwezi kuambia kama mfanyi vizuri eti mnafanya vizuri. Subirini hayo maneno kwa mchungaji wenu na askofu wenu, lakini sio mimi. Mimi nawaambia neno la Mungu. Mnatafuta kifo kibaya.
Huwezi kukaa kwenye huduma nyeti kama ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, alafu kwenye madhabahu ya Mungu unafanya zinaa, wewe muongo, wewe mumbea, wewe mtapeli. Haiwezekani. Haiwezekani. Huyo sio Mungu ambaye baba zetu wanamsimulia kwenye Biblia. Huyo ni Mungu mwingine. Haiwezekani. Narudia tena, haiwezekani. Unapiga zinaa kwenye kwaya, alafu tunasema hii ni kwaya ya kumwimbia Mungu. Zinaa. Mtu ameolewa anafanya zinaa na mwanaume asiye mume wake, alafu asema Yesu, Yesu. Haiwezekani. Nawaambia haiwezekani, na wala haitakuja kuwezekana. Ndio maana lazima uwe mnyoofu wa moyo. Mnanisikia rafiki zangu? Hakuna namna mtamwimbia Mungu na mkaona baraka ya utumishi. Nakwambia kumwimbia Mungu na kufanya dhambi kwenye madhabahu, unafungulia laana ambazo hata atokee nabii hata zivunja kwenye maisha yako. Kama mnafikiri na watania, endeleeni, mtakuja kuniambia. Mungu anaona. Haiwezekani. Angalia Yehoshafat. Vita imetokea Yuda, watu wanatafuta kuiangamiza Yuda. Nabii anatokea, anawaeleza, anamweleza mfalme, anamwambia usihangaike nao maadui zako, Bwana yuko upande wenu, nyinyi songeni mbele, Bwana atawapigania. Yehoshafati hakubeba majeshi, hakubeba majeshi, akawatafuta watu wanaoweza kumsifu Mungu katika uzuri wa utakatifu. Sio kumsifu Mungu katika uzuri pasipo utakatifu, katika uzuri wa utakatifu. Wakatangulia mbele na vinubi, wakaanza kumwimbia Mungu wakimshukuru na kusema fadhili zako ni za milele. Biblia inasema wakiwa katika kusifu tu, wakiwa wanasifu, Mungu akasikia zile sifa, akashuka akaenda kuandaa watu wengine wenye kuvizia, wakawapiga wa Moabi, wakawapiga na wale maadui wa Yuda, wakauawa. Mfalme na watu wake wanapofika kwenye eneo ambalo maadui walikuwa wamepanga kuwavamia, wanakuta miili ya watu tu imekufa. Unaelewa nini? Unapomsifu Mungu kwa kumaanisha, hata kama uko chumbani kwako, hata kama uko kwenye familia, hata kama uko kanisani, Mungu huwa anashuka na anaweza akapigana na maadui zako. Lakini sisi tumefanya kumsifu Mungu ni kama show. Ni kama show. Ni kama show. Watu hapa wengine inawezekana kutokana na shughuli zao unakuta alisafiri nje ya wilaya ya Rungwe, amekuja kwenye ibada asubuhi, anasema nikakutane na Mungu. Anakutana na watu ambao wanamwimbia Mungu, wamejivuruga vuruga, hata huyo Mungu hamuoni. Anasema labda nisikie kwenye neno, anakuta hakuna ufunuo wa kumsaidia, wa kuponya maisha yake. Mungu ashuke. Unafikiri watu kama hao mtalipa gharama ya nafsi zao? Mnaweza lipa? Mnamkumbuka Hofni na Fineas? Sasa nikiwageukia ninyi mtasema ina maana mtumishi ametuona sisi, hata huku nageuka. Hofni na Fineas, unakumbuka Mungu aliwaua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanachezea madhabahu. Ndio maana usichezee madhabahu, usicheze na madhabahu. Chuo chetu kama nacho kinafundisha church politics. Nilikuta chuo kimoja kinafundisha church politics, alafu kinatiwa mkazo kwenye church politics kuliko hata kwenye misingi ya namna ya kulisoma neno la Mungu na kulitafsiri. Kwa hadi kwenye kanisa kunakuwa na kitu kinaitwa politics. Yaani kinywa hicho ambacho ni pepe pepe, hicho hicho ndio kije kiseme Yesu anaweza. Nyie mnatania. Mnatania. Labda Yesu wa kabila lako, sio Yesu wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Mmenielewa watu wa Mungu? Ndio maana tunapishana na neema ya Mungu. Hebu tumrudie Bwana, tumgeukie Mungu aliye hai. Unajua kuna watu kwenye semina hii nilikuwa nawafundisha juu ya namna ya kushuhudiwa vema kunavyoleta kibali cha Mungu juu yako. Tunatakiwa tumgeukie Mungu aliye hai, na Mungu wa mbingu na nchi atusaidie, na Mungu wa mbingu na nchi atuponye, na Mungu wa mbingu na nchi atugeuze tena, lakini atupe kumwelekea. Sikiliza neno hili usisahau. Ukifanya moyo wako kwa ukaidi ukafikiri Mungu haoni, subiri. Sio kwamba kuzimu itakuumbua, yani hapa hapa duniani. Mungu sio wa kumchezea. Wachezee wanadamu lakini sio Mungu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa KKT? Mnanielewa? Acheni mambo ya kujichanganya changanya. Sawa? Huwezi vaa hilizi alafu unakuja mbele za Bwana unasema Yesu anaweza yote. Umetoka kwa mganga wa kienyeji juzi. Acheni mambo hayo. Mungu awabariki.